Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo, natumai u mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Vile mnajua, amri jeshi mkuu wa Kenya sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto. Yeye ndiye anatoa maamuzi, yeye ndiye kiongozi wa taifa. Lakini sasa kuna ombi ambalo limeweza kuwasilishwa kupitia chama cha Rigathi Gachagua DCP, kwa sababu kuna mkutano wa ama kuna kikao cha kimataifa ambacho kinaenda kuandaliwa. Sasa chama cha DCP kimeweza kuwasilisha ombi kwamba Rais William Ruto aweze kuzuiliwa kuhutubia kikao hicho cha kimataifa kwa madai ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Naomba kuweka sauti ya the deputy party leader under DCP Cleophas Malala, tusikize vile anawasilisha ombi kuomba Ruto azuiliwe na Umoja wa Kimataifa kuhutubia kikao hicho kwa sababu ya madai ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweza kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Tumsikize Cleophas Malala ambaye ni deputy party leader katika chama cha Rigathi Gachagua DCP, vile anatoa ombi ili ama anawasilisha ombi Ruto aweze kuzuiliwa kuhutubia kikao cha kimataifa wakati kinaenda kuandaliwa. Tusikize.
We therefore join the young people of Kenya in petitioning the United Nations not to grant Mr. William Ruto the honor of addressing the upcoming convention. The UN Charter, the Universal Declaration of Human Rights, and the multiple treaties Kenya is a signatory to all demand protection of fundamental freedoms. Yet, the President of Kenya seeks to parade himself as a statesman before the international community, while his regime is guilty of bloodshed at home.
Umesikiza vile Cleophas Malala ametoa ombi kwamba kwa sababu ya madai ya ukiukaji wa haki za kibinadamu rais aweze kuzuiliwa kuhutubia kikao cha kimataifa. Kwa hivyo ni ombi amewasilisha kwa Umoja wa Mataifa, lakini I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Cleophas Malala's sentiments politically. Matamshi ya Cleophas Malala yanamaanisha nini? Point number 1, political war. Sasa hivi vile mnajua kuna tofauti ya kisiasa kati ya serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wakati alikuwa Marekani alikuwa ametoa madai mengi kuhusiana na serikali ya Kenya, na kwa hivyo vile anatarajiwa kufika katika taifa la Kenya siku ya Alhamisi tarehe 21, kuna tofauti ya kisiasa ambayo inaendelea. Vile Rigathi Gachagua aling'olewa kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia kama naibu rais, kuna chuki ya kisiasa ambayo inaendelea. Wanasema ya kwamba ama wanadai kwamba aliweza kusalitiwa kwa kunyang'anywa nafasi ya kipekee ambayo alikabidhiwa na Wakenya kupitia uchaguzi uliopita mwaka 2022. Sasa wanataka kulipiza kisasi kwa kushambulia Rais William Ruto kwa kivyovyote vile, kuhakikisha ya kwamba jina lake limeweza kuwekwa mahali fulani ikilinganishwa na vile anajulikana.
Malala wakati anasema ya kwamba rais azuiliwe kuhutubia kikao cha kimataifa ni jambo ambalo hatuoni ikiwa liko na msingi wowote, kwa sababu marais wanakutana pale kuzungumza hapa na pale, lakini sasa wanaomba ili aweze kuzuiliwa kufanya hivyo. Kwa hivyo kuna vita vya kisiasa wanaendelea kati ya chama cha DCP na serikali ya Rais William Ruto. Ndio maana wanaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba hakuna vile watakubaliana, hakuna vile watafanya kazi pamoja, hakuna vile watashirikiana kisiasa, ila tu kuhakikisha ya kwamba wamechafua jina la Rais William Ruto. Ndio maana Rigathi Gachagua wakati alikuwa katika taifa lile la Marekani aliweza kutoa madai mengi, huku akisema ya kwamba, akidai kwamba rais aliweza kukutana viongozi wa kikundi cha waasi Al-Shabaab. Kwa hivyo ni mengi ambayo yanaendelea. Kwa hivyo ni siasa ama vita vya kisiasa ambavyo vinaendelea kati ya chama cha DCP kupitia Rigathi Gachagua na wafuasi wa chama hicho ama mrengo wa upinzani na serikali ya sasa. Lakini kuna swali ambalo tunajiuliza, hili kuna uwezekano wa kufaulisha shughuli hii kufanyika? Sioni kama rais atazuiliwa kuhutubia kikao hiki cha kimataifa kwa sababu kuna vile uchunguzi unafanyika. Na hata wakati mtu anapotiwa mbaroni, tuseme hata katika taifa la Kenya, haisemekani huyu mtu ambaye amekamatwa ako na makosa, ila tu uchunguzi unafanyika kisha baadaye anahukumiwa. Kwa hivyo sasa hivi Rais William Ruto, madai ya ukiukaji wa haki za kibinadamu ndio yanasemekana sasa hivi, lakini hakuna thibitisho halisi ambalo linaweza kuwasilishwa ili kumzuia kuhutubia kikao cha kimataifa. Kwa hivyo kuna siasa ambazo zinaendelea. Natarajia mengi wakati Rigathi Gachagua atakapotua katika uwanja wa kimataifa JKIA siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi huu, kwa sababu Gachagua aliamua kukatisha ziara yake rasmi katika taifa lile la Marekani kwa sababu ya chaguzi ndogo ambazo zinaenda kufanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini ambayo yameandaliwa kufanyika mwezi wa Novemba mwaka huu. Kwa hivyo anakuja ili kufanya kampeni hapa na pale, na tunaenda kuona nani ako na nguvu za kisiasa, kwa sababu kuna chama cha UDA, kuna chama cha DCP, kuna chama cha ODM. Ni chama kipi ambacho kinaenda kufaulisha kwa kuchaguliwa kwa viongozi wa chama hicho kuliko vyama vingine vya kisiasa? Hapo sasa wanaenda kupimana nani mwenye nguvu za kisiasa kuliko mwingine, na huenda chaguzi hizi ndogo ziende kuunda msingi wa siasa za mwaka 2027. Kwa hivyo kuna mashambulizi yanaendelea kati ya serikali ya sasa na mrengo wa upinzani. Kuna uchanganuzi nilifanya wa Daktari Fred Matiang'i, naye akizungumziwa kutiwa mbaroni kwa Rigathi Gachagua na kusema ya kwamba Kenya, akadai ya kwamba Kenya looting iko juu ikilinganishwa na mataifa mengine. Kwa hivyo kuna siasa, vita vya kisiasa ambavyo vinaendelea sasa hivi. What do you think? Kuna uwezekano rais kuzuiliwa kuhutubia kikao cha Umoja wa Kimataifa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.